Dakika 90 zimeweza kutamatika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni nusu fainali ya kibabe iliyokutanisha wababe wa ligi kuu soka Tanzania bara, naozungumzia wananchi Young Africans wakiwa wenyeji wa mchezo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba na bao 1-0, bao la kwake Maxi Nzengeli Mpia dakika 45 za kipindi cha kwanza ndilo ambalo limewapeleka Young Africans hatua ya fainali kunako ngao ya jamii, ambapo rasmi Yanga watakutana na Azam FC ambao walimtandika mabao 5-2 mishale ya saa 10. Mbungi hiyo ilipigwa Coastal Union. Kuna namna ambavyo mchezo leo umekuwa kasi kubwa, kuna namna ambavyo kuna vitu vimeonekana hasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba na kikosi chao ambacho bado ni kipya kabisa. Kama ni shabiki wa Simba utakuwa umeona licha ya kwamba Young Africans wameweza kutinga hatua ya fainali, lakini ni wazi kuwa mbungi ambao imepigwa kwa Mkapa imeweza kuwapa kipimo sahihi cha nusu fainali ambayo huenda haikutegemewa wala kutarajiwa kwa kiasi kikubwa na watu walio wengi. Mambo yamekuwa hivyo kwa upande wa mtanange huo ambao ulisubiriwa kwa muda mrefu sana. Kila mmoja ameonyesha performance ambayo yuko nayo, lakini bao la dakika 45 za kwanza ndilo ambalo limewapa faida wananchi Young Africans na kutinga hatua ya fainali. Naomba uniambie kama umezitazama dakika 90 za mchezo, dakika 45 za kwanza hadi dakika 45 za kipindi cha pili, kwa upande wako tujuze umeona kitu gani kunako huo mchezo, umeondoka na kitu gani? Performance, ukiachana na matokeo, performance ilikuwaje kwa upande wako, utatujuza hivyo. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.